Kuwa kwenye mtandao kwa muda sasa. Kuna kikundi ambacho kimetumia mtandao wa Telegram kuhamasisha maandamano nchi nzima kinyume cha sheria na kutaka kwenda Ikulu na kufanya hayo wanayotaka kufanya. Naomba nirudie kusema kwamba lolote linalofanyika katika nchi hii, sisi kama jeshi la polisi tunawaasa wananchi walifanye kwa mujibu wa sheria. Swala la kufanya maandamano ukiwa na nia ya kuiondoa serikali ni uhaini. Hilo halina chenga, ni uhaini. Na uhaini ni moja ya makosa makubwa sana katika sheria za nchi hii. Najua wengi ambao wanalizungumza jambo hili katika mtandao ni vijana, na yawezekana wameingia huko kwa mkumbo tu. Sasa jeshi la polisi linaomba wazazi, walezi wa vijana hawa wawaonye vijana hawa. Kitendo ambacho wanakusudia kufanya ni uhaini na ni kitendo kibaya na ni kinyume cha sheria zote za nchi. Ni dhahiri kwamba jeshi la polisi haliwezi likakubali jambo hili litokee. Tutafanya kila ambalo liko kwenye uwezo wetu. Tutafanya kila ambalo liko kwenye uwezo wetu kwa kadri tunavyoruhusiwa na sheria. Kwa kadri tunavyoruhusiwa na sheria kuhakikisha kwamba jambo hili halifanyiki. Sasa tusije baadaye tukalaumiana. Tusije baadaye tukalaumiana. Tumelisema hili wazi, tunaamini kabisa Watanzania waliokuwa wengi ni watu wazuri, watu wema wanaofuata sheria. Wachache ambao hawataki kufuata sheria na wanataka kuchezea usalama wa nchi hii, basi sheria itachukua mkondo wake. Ninaomba nimalizie kwa kuwashukuru wananchi kwa mchango mkubwa sana waliotoa kwa jeshi la polisi kwa kutupa taarifa kwa mdomo, kwa maandishi, kwa simu na njia nyingine zozote zile zilizotusaidia tukapata mafanikio haya. Tunathamini sana mchango wao, tunaomba waendelee kushirikiana na sisi ili nchi hii ibaki salama. Kwa ujumla nchi hii iko salama na itaendelea kuwa salama, kwa maana Watanzania wana tabia ya kukaa.